Happy, mimi ni askari kata wa kata ya Lengijave. Nimefurahi leo kufika Olkeju. Kikao hichi si cha kwangu, ni cha mheshimiwa wa kwetu ambaye ndiye mwakilishi wa kwetu anapokuwa bungeni. Kwa kweli mimi ninafurahi. Kwa machache, ili kuokoa muda, hali ya usalama kwenye kijiji chetu mheshimiwa ni shwari kabisa. Lakini ninaomba niwaombe ndugu zangu, kaka zangu, baba zangu, ninafahamu changamoto yetu kubwa ni mbili katika kijiji chetu, ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Na pia tunaweza tukaona hali ni shwari. Juzi kati tulipokea kesi ya ulawiti. Kijana alilawiti mtoto mdogo wa miaka kama sikosei ni 3 au 2. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba tuko salama, lakini niwaombe wazazi tuongee na watoto wetu kabla hawajaathirika. Tuwaambie watoto, tunawatuma watoto machungani, lakini kule si salama. Mnaona salama kumkatisha mtoto masomo aende kuchunga, lakini kule watoto wanafundishana vitu vya ajabu. Wakwako atakuwa mzuri, lakini wa jirani si mzuri. Ongeeni na watoto wenu. Na hatukutegemea kama yule mtoto, bahati mbaya sana ambacho kilitukwaza, mzazi unadhubutu kumfungia ndani yule aliyefanya tukio ili kumkinga. Basi mlete yule mtoto ni mdogo, tukae naye, tumcancel, tumshauri, tumkanye, lakini mzazi bado ulikuwa upande wa kijana aliyefanya tukio hilo. Kwa kweli inasikitisha na inahuzunisha. Shauri liko mbele kwa hatua zaidi. Niwaombe sana wazazi wangu, kaka zangu, wadogo zangu, mambo haya si mazuri. Yule anafanya yamkini si mzima, labda ni mgonjwa. Tambua anaambukiza ugonjwa na kwa yule wa kwako. Wewe unaweza ukaniona mimi nikiwa hivi ukaniona kama ni mzima, lakini nina maradhi yangu. Ninapofanya kwa yule wa kwako ninamwathiri. Wazazi, ongeeni na watoto kule wanapoenda, ni kwa jirani, ni kwa nani, ongeeni nao. Katika jamii tunayokaa, ndugu zetu wanakuja, hatuko salama. Akija mtoto sijui baba mdogo wa mjomba sijui nani, usiruhusu akalala na mtoto wako wa kike au wa kiume. Dunia haipo salama. Lakini swala langu la pili kwenye ndoa za utotoni, nyuma tuliona wale watoto wa darasa la 4, wazazi mliwaambia wajifelishe mitihani, na watoto wa darasa la 7 kwa ajili ya kwenda kuolewa. Niwaombe kaka zangu, ninajua rika mnalolifanya mambo haya, mpo hapa. Mimi niwaombe jamani, waacheni wale watoto wakasome. Hao ndo kina Noa wa kesho na kesho kutwa, hao ndo kina Mama Samia wa kesho na kesho kutwa. Waacheni watoto wakasome. Unapompa mtoto mimba, ni mtoto anayezaa mtoto mwenzie. Tunaenda wapi? Waacheni watoto wakasome. Mimi naomba niishie hapo kwa leo. Ninawapenda na ninaamini haya mtayafanyia kazi. Muwe na wakati mwema, tuendelee kusikiliza na yale ambayo ametuleta hapa kwa pamoja. Ninaamini mheshimiwa kwetu atayafikisha panapostahili na mengine atawatatulia hapa hapa.